Sasa hivi jioni Mungu anaendelea kututetea, amekutetea, amekupigania, amekupigania kama binti, amekupigania kama mwanamke, mama, mke na kadhalika. Naamini umekuwa na wakati mwema wenye furaha na amani. Na sisi hapa katika huduma ya True Rehoboth Tanzania tuko wazima kabisa, tuna amani na furaha tele, tayari kukuletea kipindi cha Women Bible Fellowship. Ni kipindi kinachokuja kwako kila siku ya Jumatano na ni kipindi mahususi kabisa kwa ajili ya kuzungumzia masuala ya wanawake kibibilia. Tunajifunza mambo mbalimbali kulingana na neno la Mungu linavyotaka twende. Lakini nikukaribishe wewe ambaye unasikia kuja kujumuika pamoja nasi hapa studio kutengeneza kipindi, usiache kuwasiliana nasi kupitia 0758 940 388. Leo tuko na Upendo kama kawaida na ninaamini ya kwamba yuko tayari kuja mbele zako na kipindi. Amen. Amen. Kabla tujaenda kufungua kipindi chetu, nikukaribishe katika kongamano la maombi, kongamano la wanawake tarehe 23 mwezi wa 9 mwaka 2023. Ni kongamano tutakalofanyia pale Mbezi Garden Hotel au kwenye ukumbi wa Mbezi Garden, na litaanza saa 2 asubuhi mpaka saa 11 jioni. Kwa wanawake mlioko hapa Dar es Salaam, Mbezi Garden iko Mbezi Beach. Kama unatokea Mwenge au unatokea Ubungo wapi, unashukia kituo kile cha wanaita ni Makonde au ni Jogoo Pendo? Makonde. Unashukia Makonde, unaingia mkono wako wa kushoto. Kama unatokea Tegeta, Bunju, Bagamoyo wapi, unashukia hapo hapo Makonde, unavuka barabara, unaulizia bodaboda pale Mbezi Garden. Ni mahali unaweza kutembea kwa miguu kwa dakika 5 hadi 7 unakuwa umefika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakaribishe na wanawake wengine. Ni kongamano la tofauti kabisa. Tutakuwa na mtumishi wa Mungu Mwalimu Grace Masala Kulangwa, lakini tutakuwa na Dr. Gavin Kweka ambaye atatupitisha katika afya ya akili, na mimi pia nitakuwepo na wanawake wengine wengi na waimbaji wazuri kabisa. Kwa hiyo usiache kushiriki mwanamke popote pale ulipo. Lakini nikukumbushe pia tarehe 20 hadi 22 Oktoba tutakuwa na kambi ya maombi. Tutafanyia Consolata Mission Center Bunju. Kuna gharama kidogo za kuingia 80,000 kwa ajili ya malazi kwa hizo siku mbili na chakula na ukumbi ambao tutafanyia maombi. Kwa hiyo ni kuombe usiache kujiandikisha kupitia 0758 940 388. Baada ya kuletea matangazo hayo, pia ni kuombe radhi, wiki hii hatutakuwa na mkesha. Tutawatangazia mkesha ambao tutawatangazia tarehe ya mkesha. Tumeshindwa kuleta mkesha wiki hii, kwa hiyo mtiwe radhi sana, na ulikuwa ni mkesha wa wanawake. Kwa hiyo bado iko pale pale, mkesha wa kwanza wa mwezi utakuwa mwanamke. Kwa hiyo hata tusipofanya wiki hii au wiki ijayo, lakini mkesha tutakuletea wa kwanza mwanamke katika mwezi huo. Kwa hiyo endelea kutuombea na wewe uendelee kuomba popote pale ulipo mwanamke. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi moja kwa moja nimkaribishe Upendo Lazaro atufungulie kipindi chetu kwa maombi ili tukapate kujifunza kwa dakika chache ambazo ziko mbele yetu. Amina.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunaliinua jina lako na kulitukuza jina lako. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa upendo wako, asante kwa baraka zako ambazo umetubarikia wana wako. Asante kwa afya njema uliotupa e Bwana. Tunakutukuza, tunakuinua. Unastahili kuinuliwa, kuabudiwa, unastahili kupewa sifa na utukufu. Tazama mbele yetu kuna kipindi Bwana tunakiweka mikononi mwako. Jehova, ukatutumie sasa na upendavyo. Usimwache hata mmoja anayefuatilia kipindi hiki na atakayeendelea kufuatilia. Bwana ukaonekane, Bwana ukatende, Bwana ukafanye kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunaomba haya kwa jina la Yesu. Amen.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunashukuru Upendo kwa sala nzuri kabisa. Basi moja kwa moja tuende kwenye kile ambacho nimetamani leo tujifunze au tuweze kushirikishana kama wanawake watoto wa Yesu. Yes. Leo tutaangalia kichwa kinachosema Mungu wa mara ya pili. Mungu wa mara ya pili. Na tutasoma kitabu kile cha Yohana mlango ule wa 8. Yohana mlango wa 8 mstari ule wa 3 hadi wa 11. Pendo, naomba tusomee. Yohana mlango wa 8, Injili ya Yohana mlango wa 8 mstari wa 3 hadi ule wa 11.
Haleluya. Neno la Mungu linasema, waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamweka katikati, wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini. Basi katika Torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake namna hii. Nawe wasemaje? Nao wakasema, neno hili wakimjaribu ili wapate sababu ya kumshtaki. Lakini Yesu akainama akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao walipozidi kumhoji, alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza kumtupia jiwe. Akainama tena akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao waliposikia wakashtakiwa na dhamiri zao, wakatoka mmoja mmoja, wakianzia tangu wazee hata wa mwisho wao. Akabaki Yesu peke yake, na yule mwanamke amesimama katikati. Yesu akajiinua asimwone mtu ila yule mwanamke, akamwambia, mwanamke, wako wapi wale washtaki wako? Je, hakuna aliyekuhukumu kuwa na hatia? Akamwambia, hakuna, Bwana. Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu, enenda zako, wala usitende dhambi tena. Amen.
Amen, amen, amen. Asante Upendo kwa kutusomea mistari hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Ya Mungu wa mara ya pili. Tumesoma habari ya mwanamke ambaye alifumaniwa akiwa anazini, na kulingana na habari ambayo ametusomea Upendo, aliletwa kwa Yesu huyo mwanamke, na wale Mafarisayo na wale wengine waliokuwa wameungana nao wakamwambia Yesu, kulingana na Torati ya Musa, mwanamke wa aina hii anatakiwa apigwe mawe mpaka afe. Sasa kuna vitu nimetamani tuvione kama wanawake kwenye hii habari, na tukiviona Mungu atupe sasa safari mpya ya kusonga mbele. Yeah. Tunajua kilichomtokea yule mwanamke baada ya kupelekwa kwa Yesu. Kama ambavyo amesema dada Upendo, Yesu akamwambia ambaye hajafanya dhambi yote ampige mawe, alafu dhamiri zikawashtaki wakaondoka. Sasa kuna mambo nataka tujifunze. Jambo la kwanza kwenye hii habari tuliyosoma ya mwanamke aliyekamatwa na uzinzi akizini. Jambo la kwanza ni ukweli au ni kweli kabisa au ni ukweli usiopingika kwamba huyu mwanamke alikuwa amezini, hivyo alienda kinyume na Torati na alistahili adhabu. Ukisoma Yohana 8 mstari wa 5 neno nasema, basi katika Torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake wa namna hii, nawe wasemaje? Wanamwambia Yesu, tumeshamkamata huyu ni mzinzi, tumemleta, wewe si mwana wa Mungu unasemaga? Wewe unasemaje sasa? Sasa nimesema ni ukweli usiopingika. Sasa huyu mwanamke alikuwa amekosea, alikuwa amezini. Twende tukaangalie mambo ya Walawi, kitabu kile cha 20, mlango ule wa 20, mambo ya Walawi mlango wa 20 mstari wa 10, neno linasema, na mtu azinie na mke wa mtu mwingine, naam yeye azinie na mke wa jirani yake, mtu mume azinie na mwanamke azinie, hakika watauawa. Umeona huo mstari Pendo? Hakika watafanya nini? Watauawa. Sasa turudi kwenye Yohana mlango ule wa 8 mstari wa 5.
Neno linasema, basi katika Torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake wa namna hii, nawe wasemaje? Kwenye mambo ya Walawi wamesema mwanamke na mwanaume wanaozini watafanya nini? Lakini hapa wenyewe wanasemaje? Mwanamke wa namna hii, yani huyu mzinzi, mwanamke wa namna hii atafanya nini? Atauawa. Twende kwenye Kumbukumbu la Torati mlango ule wa 22. Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 22, Pendo kama umepata soma. Kumbukumbu la Torati 22, 22, 24.
Akifumaniwa mtu mume amelala na mwanamke aliyeolewa na mume, na wafe wote wawili. Mtu mume aliyelala na mwanamke na yule mwanamke naye, ndivyo utakavyoondoa uovu katika Israeli. Pakiwa na kijana aliye mwanamwali ameposwa na mume, na mwanamume akimkuta mjini akalala naye, watoeni nje katika lango la mji ule, mkawapige kwa mawe hata wafe. Yule kijana kwa kuwa hakupiga ukelele, naye yu ndani ya mji. Na yule mume kwa kuwa amemtweza mke wa mwenzake, ndivyo utakavyoondoa uovu katikati yao.
Amen. Tumeona neno linavyosema. Hawa ndugu wamemkuta mwanamke anazini na mwanamume. Kiukweli hakuwa anazini mwenyewe, alikuwa anazini na mtu mwingine. Unaweza ukazini mwenyewe Pendo? Wezi. Sasa walimkuta anazini na mwanaume, wakambeba mwanamke, sijui mwanaume alikimbia hata hatujui. Yaani story nikisomaga yani natafakari mambo mengi sana. Sasa sijajua mwanaume alikimbia, na kama alikimbia, alikimbia uchi, alikimbia, yani alikimbia kimbiaje? Maana unfortunately au bahati mbaya nimesoma sheria. Sasa sheria ya ndoa ukisoma, kosa mojawapo katika sheria ya ndoa ni swala la kuvunja ndoa ni kama ukiwafumania. Ukiwafumania yani wako katikati ya mchezo. Sasa unajua ni ngumu kumfumania mtu mmoja kwa moja, yani inatokea mara chache sana, sijui uweke mtego aina gani. Sasa na sheria inasema ukishawafumania ile wanasema ukawafumania mazima, yani ndio unaweza ukapeleka ushahidi mahakamani afu wakaachana. Sasa najaribu kuwaza hawa wa Mafarisayo na yule mwanamke sasa, yani mbona mwanaume alienda wapi? Hatujui alikwenda. Tumesoma mambo ya Walawi, anasema akiwa mwanaume na mwanamke, mwanaume aliolewa, mwanaume alieoa, wamekamatwa wanazini. Alafu kwenye Kumbukumbu akaongeza na mwanamwali aliyeposwa na kijana, wakakutwa wanazini, wapigwe mawe wafe, waondolewe uovu uondolewe katikati ya Israeli. Lakini tunaona hawa ndugu walimchukua huyu mwanamke wakampeleka mbele ya Yesu, hawakumchukua mwanaume. Okay, sasa nimesema ni ukweli kabisa mwanamke alizini. Lakini je, walivyomhukumu, walihukumu kwa utaratibu? Sawa, sio sawa? Sio sawa. Twende pointi nyingine. Mungu ahukumuvyo si kama wanadamu wanavyohukumu. Yaani Mungu anavyotenda kazi si kama si tunavyotenda. Ndio maana kwenye Isaya 55 anasema mawazo yangu sio mawazo yenu na njia zangu sio njia zenu. Torati iliwataka hawa ndugu waondoe uovu kwa kuwaua mwanamke na mwanaume. Lakini wao walimbeba tu mwanamke wakampeleka ili waone Yesu atasemaje. Wanasema wanawake wa aina hii, kama wanawake kama hii wanatakiwa uawe bwana. Hawakusema habari za mwanaume kabisa. Sasa tusije tukagombana mkasema naanza kuletea mambo ya gender balance sijui sawa. No. Najaribu kuangalia Mungu. Nataka nikuonyeshe Mungu anavyochukua thamani ya mwanamke mbele zake. Yaani Mungu anakuthamini kuliko unavyofikiri. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa nini nasema hivi? Ukisoma Mithali 21 mstari wa 3, Mithali 21 mstari ule wa 3, neno linasema kutenda haki na hukumu humpendeza Bwana kuliko kutoa sadaka. Hawa ndugu walimpeleka yule mwanamke akahukumiwe kwa kosa. Lakini kwa upande wangu mimi nilivyosoma, ninaona hawakutenda haki kwa sababu hawakuwachukua mwanamke na mwanaume, walimchukua mtu mmoja tu. Hiyo sio haki. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 89 mstari wa 14. Haki na hukumu ndio msingi wa kiti chako, fadhili na kweli za hudhuria mbele za uso wako. Msingi wa kiti cha Mungu. Mungu anapotaka kuhukumu, anaangalia kwanza haki. Anawasikiliza watu wote. Anaangalia haki. Sasa kuna haki kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Lakini anaposema msingi wa kiti cha Mungu ni haki na hukumu, Mungu hahukumu bila kuangalia haki. Lakini Mungu anavyohukumu sio sawa na wanadamu wanavyohukumu. Kwa nini hii habari nimeileta kwako mwanamke unayenitazama, iwe ni binti iwe ni kaka? Tuna jamii ambayo kwa namna kubwa sana imewaweka wanawake au mwanamke kama ndio chombo cha kulaumiwa na kuchukuliwa kuwa ana hatia kila wakati. Sijui kama Pendo umewahi kukutana na hiki kitu. Mungu haendi hivyo. Na wanaume ambao mmeingia kwenye hii channel mnaangalia, mtanisamee sana. Tuna jamii ambayo kila kosa ni mwanamke, na haikuanza leo, imeanza kwenye Biblia. Sasa nachotaka tuone leo, Mungu anatazamaje mwanamke? Mungu anakuangaliaje? Na kitu kibaya zaidi ambacho naweza nikasema, na wanawake wameibeba ile mentality ambayo jamii imewavika, wamewabeba wamebeba ule uhusika ambao jamii imewavika. Huyu mwanamke alivyopelekwa pale kwa Yesu, kweli na yeye alishasarenda kwamba mimi kweli ni mzinzi, bila kujali kwamba huyu mwanaume ameenda wapi. Okay, sasa tunavikwa uhusika, ndio kuna kutenda dhambi. Sisemi mkatende dhambi, hapana. Lakini nachosema Mungu yuko Mungu wa mara ya pili. Haijalishi umepita kwenye changamoto aina gani au umepita kwenye mambo ya aina gani magumu na ya kutisha. Mimi huwa ninaongea sana na mabinti na vijana saa nyingine na wanawake. Kuna sana kutana na binti anakuambia, mama, madam, nimeshatembea mimi na wanaume zaidi ya 30. Wengine hata siwajui tena. Hivi madam, mimi naweza nikaolewa kweli? Namwambia kwa nini usiolewe? Madam, nimefanya vitu vya ajabu, nishatoa na mimba za kutosha. Ninamwambia yuko Mungu wa mara ya pili. Yuko Mungu wa mara ya pili ambaye hakuangalii wewe na udhaifu wako. Sikia. Paulo anasema anajivunia udhaifu wake, kwa sababu katika udhaifu wake ndipo Mungu anapomtengeneza zaidi na kuwa chombo kikamilifu zaidi. Tuna jamii ambayo wanawake tumekubaliana na laumu tunazokutana nazo, kama ambavyo huyu mwanamke alikamatwa na uzinzi, akavaa ule usika, akaenda kwa Yesu akijua kabisa ninaenda sasa kupigwa mawe ya mwisho, nife niondoke. Sasa sijui kama alikuwa na watoto au alikuwa hana watoto, lakini kulingana na Torati inaonekana huyu mwanamke alikuwa na mume, akamwacha akaenda kutafuta kibajaji. Halo. Sasa Mungu angalii kama tunavyoangalia. Mungu wetu ni Mungu wa rehema. Wako wamama ambao wamepita ndoa zimekuwa na mchaka mchaka mchaka, alafu kila mtu akamnyoshia kidole yule mwanamke. Huyu ndo kavunja ndoa yake, huyu ndo kasababisha mume wake. Afu wanawake mtanisamee, kuna vichenpati mnafundishanaga vya ajabu. Halo. Unakuta binti anaambiwa hakikisha. Kwa siku nilisikiliza mpaka nikasema, Mungu, Mungu kweli ndio ulivyoumba tuende hivi. Hakikisha umeamka asubuhi na mapema, ndio sikatai, Mithali 31. Umempikia, umemfulia, umemlisha, umemsubiri hata akija saa 8 na usiku ufanye hivyo, sikatai, ndio ufanye hivyo. Je, mmemposition mwanaume kwenye nini? Okay, mwanaume huyo ambaye tunasema kwamba tumfanyie vile, amefundishwa Kwamba na yeye anatakiwa kusimama kama baba au kama mwanaume katika familia, amefundishwa. Bwana Yesu asifiwe. Naongea hapa na wanawake wa rika zote. Kuna wengine ni watu wazima, mna watoto wa kiume. Kuna wengine ndo mnalea watoto wanakuwa kama age ya kwangu. Fundisha mtoto wako wa kiume, fundisha binti yako, wote kusimama kwenye majukumu yao. Hii jamii iliona mwanaume kuzini ni sawa, lakini mwanamke kuzini ni kosa. Lakini tunaona Yesu haangalii kama wanadamu wanavyoangalia, kwa sababu Yesu anamwambia asiye na dhambi aanze kumpiga mawe. Mama unayenitazama, binti unayenitazama, sijui umeshafanya makosa mangapi na umelaumiwa kwa mambo mangapi, lakini ninachotaka kukwambia siku ya leo, Mungu hahukumu kama wanadamu wahukumuvyo. Mungu wetu ni Mungu wa rehema. Mungu wetu ni Mungu wa upendo. Anaweza kukusamehe na anaweza kukupa nafasi nyingine ya kukufanya uwe chombo cha kwake cha kupuria. Lydia, unasema nini? Yesu alimwambia yule mwanamke, wako wapi wale kushtaki? Hawapo. Akamwambia na mimi siwezi kukushtaki. Enenda zako usitende dhambi tena. Kwani nani asiyejua Rahabu alikuwa kahaba? Tena kahaba wa kuheshimika, wa kusifika, lakini Mungu alimtumia Rahabu. Mungu anavyotuangalia wanawake si kama dunia inavyotuangalia. Na kama Mungu anatuangalia kama ni vyombo vya thamani, na wewe jithamini, jipende, jitazame kama chombo chenye nguvu. Japo Biblia kuna sehemu imesema kwamba wanaume waangalie wanawake kama chombo kidhaifu. Sisemi kwamba imekosea, haijakosea. Yaani Mungu anakutazamaje wewe? Mwanaume ameumbwa na nguvu, ameumbwa na misuli, ameumbwa kwa kichwa, lakini akaambiwa huyu mwanamke niliyekupa muangalie kama chombo kisicho na nguvu, ili uweze kuitoa ile nguvu niliyoweka ndani ya mwanamke uifaidi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu alikuwa anajaribu kuongea na wanaume kwa lugha ya rohoni, kwamba utamwona huyu ni mdhaifu, lakini ndani yake kuna nguvu nimeweka. Ndio maana anawaambia wanaume, kaeni na wake zenu kwa akili, ili kuomba kwenu kusije kukafanya nini? Kukazuiliwa. Kwa hiyo kama mwanamke unajiona hauna thamani, unajiona una thamani, lakini maombi ya mume wako hayawezi kwenda mbinguni kama wewe haujakaa vizuri na mume wako. Yaani kama yeye hajakaa vizuri na wewe, hawezi kwenda mbinguni. Kwa hiyo una nguvu. Hutakiwi kujidharau. Hutakiwi kuumia kwa makosa ya wengine. Wako wa mama wengi analia, sasa nifanyeje? Wameniita hivi. No, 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 no. Wamekuita, sio Yesu amekuita. Yesu anakuona wewe ni wa thamani, ni chombo cha thamani. Ndio maana alimwambia yule mwanamke, wako wapi wale wakushtaki? Hawapo. Akamwambia na wewe nenda, mimi siwezi kukuhukumu. Usitende dhambi tena. Once you know you have done a mistake, umefanya kosa mahali, rudi kwa Bwana. Mwambie Bwana, ninatambua nimefanya kosa. Kuna watu mefanya makosa mwaka 1980, hayo makosa umetembea nayo mpaka leo, umetembea nayo, umetembea nayo kiasi kwamba huwezi kusogea mbele. Kwa sababu gani? Unatembea na mizigo ya nyuma. Mungu hataki utembee na mizigo ya nyuma. Yuko Mungu wa mara ya pili ambaye anaweza kukupa mwanzo mpya. Hata kama umefanya makosa, ni makosa gani, ya aina gani? Kwenye Isaya 1:10 anasema, njoni tusemezane, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama bendera, nyekundu kama damu, nitawasafisha, mtakuwa kama theluji na kama sufu. Mungu hatazami umetoka wapi, anatazama unamalizaje. Sio kama unaelewa pendo. Oh, mwaka jana nilikosea hiki, mwaka jana nilipoteza hela hizi, mwaka jana nilifanya hiki, kiasi kwamba sasa hivi hata biashara hutaki kufanya. Ulijaribu huduma kidogo, Mungu alikusemesha wito, ukapigwa kidogo na mishale, ukasema no, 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 nilishakosea, siendelei tena. Oh, kama Mungu wetu ni Mungu wa mara ya pili, anataka na sisi tuwape watu mara ya pili. Pendo, umeelewa hapo? Wakikukosea watu wasamee, wape second chance. Kama ambavyo na sisi tukimkosea Yesu anatupa second chance. Kuna wanawake hapa naongea na ninyi. Nimefanya kazi ya sheria, mtanisamee, huwa napenda kutoa kitu nilichokifanyia kazi.
Nilikuwa nakutana na wamama, anakuambia mume wangu nilimgundua. Nilimgundua ana mwanamke, ana hawara. Ana hawara, kwa hiyo tukagawana vyumba. Pendo upo. Tumegawana nini? Vyumba. Mama msamee. Hapana, ataniletea maradhi. Okay, naweza nikawa naongea lugha ngumu, sihalalishi watu kufanya uzinzi. Naomba nieleweke. Lakini wewe ambaye ukienda kwa Mungu unaomba akusamee, Mungu anasema wasameeni watu deni zao, ndipo na ninyi mtasamehewa na nani? Na Mungu. Ni ngumu kumeza, ni ngumu kuelewa, lakini nataka nikwambie hatujilindi sisi. Usipokufa leo, yani kwa nisemeje, unaweza ukasema okay, nakimbia, mume wangu kafanya hiki nakimbia, lakini kesho unaweza ukafa kwa ugonjwa mwingine au ule ule. Tunalindwa na nguvu za Mungu, hatulindwi na wanadamu. Hamna mtu anayerekebika kwa kufanywa kile alichokifanya. Sijui kama umeelewa Pendo. Yaani umenipiga na mimi nikakupiga nikifikiri nitakubadilisha. Haubadilishwi kwa kufanyiwa maovu uliyoyafanya, unabadilishwa kwa upendo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu walipoenda wakasema huyu mama amezini, hakusema nafuata sheria. Yesu, si unajua Yesu kuna mahali anasema sikuja kuitangua Torati ila nimekuja kuitimiliza. Yesu angeweza kusema yeye Torati imesema mpigeni, lakini Yesu alimpa upendo yule mwanamke. Akamwambia enenda na mimi sikushtaki, usitende dhambi tena. Hebu jikague mwanamke mwenzangu unayenitazama, mahali ambako uliamua kuweka misuli, wamenifanyia hivi, navaa koti na sisikii na siambiwi kitu, kama hali ilibadilika. Lakini pale ulipoamua kushuka ukasema ninasamehe, Mungu atanipigania, Mungu ataingilia kati situation, naamini nao watu walibadilika. Wanaweza wasibadilike kipindi kile kile, lakini wanaweza wakabadilika kwa muda unaokuja. Huyu mama ni mama wa aina gani? Tunamfanyiaga hivi. Tukienda kwake anatupa chakula. Tukienda kwake anatupa na malazi. Tukienda hata huyo mume wako unaipambana naye. Kuna sana yeye anajiuliza, hivi mke wangu ni mke wa aina gani? Nikirudi saa 8 usiku yumo, amenipokea, amecheka, maisha yanaendelea. Akiniambia ulikuwa wapi, nikimjibu ataongea, ataendelea, kesho atacheka. Huyu mwanamke ni mwanamke wa aina gani? Oh, nataka nikwambie ni mwanamke aliyebadilishwa na Yesu. Waliombeba Yesu hatulipi ubaya kwa ubaya. Waliombeba Yesu wanamwomba wape misuli ya kustahimili kurejesha wema katika ubaya. Ukisoma katika kitabu cha Yeremia anasema tafuteni wema katika ubaya. Yesu alipomwangalia yule mwanamke aliyeletwa kwake, hakuangalia ile dhambi ya mwanamke, aliangalia nguvu iliyoko ndani ya yule mwanamke. Aliangalia huyu mwanamke akipigwa leo akifa, anaacha watoto, nani anawalea? Akipigwa leo akifa, nimemtibu, roho yake inaenda wapi? Roho yake inaenda mbinguni Pendo? Inaenda kuzimu. Nimepata au nimekosa? Kama Mungu nimekosa. Kwa hiyo Yesu akapima akasema huyu nikimsamehe atatubu dhambi zake. Akitubu dhambi zake ataenda kuwafundisha na watoto wake dhambi ni mbaya. Wakiokoka mbinguni kutakuwa na furaha na vigelegele na shangwe. Lakini nikimtandika mawe, hasa angalia umewakimbiza wangapi kwa kutokusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Umekimbiza wangapi kwa kutokusamehe mama au dada? Mungu bado anatupa nafasi nyingine. Umelia vya kutosha, lakini iko nafasi ya pili ambayo Mungu anakupa. Ule moyo wako umeumizwa, ukaachiliwa na majeraha, huo moyo Mungu anataka umpelekee. Mungu anataka uende mbele zake umwambie Mungu, ninaomba uniponye, ninaomba unitibu, naomba unigange. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Isaya 54, pendo tusome Isaya 54 mstari wa kwanza hadi ule wa 6. Isaya 54 mstari wa kwanza hadi wa 6. 54:1-6.
Isaya 54 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Imba Wewe uliye tasa, wewe usiyezaa, paza sauti yako kwa kuimba, piga kelele, wewe usiyekuwa na utungu, maana watoto wake aliyeachwa ni wengi kuliko watoto wake yeye aliyeolewa, asema Bwana. Panua mahali pa hema yako na uyatandaze mapazia ya maskani yako, usiwakataze. Ongeza urefu wa kamba zako, vikaze vigingi vya hema yako, kwa maana utaenea upande wa kuume na upande wa kushoto, na wazao wako watawamiliki mataifa, wataifanya miji iliyokuwa ukiwa kukaliwa na watu. Usiogope, maana hutataharika, wala usifadhaike, maana hutaaibishwa. Kwa kuwa utasahau aibu ya ujana wako, pia mashutumu ya ujane wako hutayakumbuka tena. Kwa sababu muumba wako ni mume wako, Bwana wa majeshi ndilo jina lake, na Mtakatifu wa Israeli ndiye Mwokozi wako. Yeye ataitwa Mungu wa dunia yote, maana Bwana amekuita kama mke aliyeachwa na kuhuzunishwa rohoni, kama mke wakati wa ujana atupwapo, asema Mungu wako. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeah. Tunaongelea habari ya huyu mama ambaye anapewa nafasi ya pili na Yesu. Na tunaona hapa namna ambavyo Mungu anaachilia matumaini. Anasema, anatolea mfano wa mwanamke ambaye ni tasa. Ni kwa nini nimeleta hii mistari? Nataka tuelewe kitu kimoja. Huyu mwanamke aliyezini alipewa nafasi mara ya pili na Yesu. Mwanamke yote unanitazama, uwe binti, hujaolewa, hujawa na watoto, au mama mwenye watoto, au mama mtu mzima kabisa, nataka tuelewe ndani yetu au ndani yako una mambo makubwa sana Mungu amekusudia uyazae. Usijaribu kujishusha chini. Usishushe ile hadhi yako chini. Sisemi usiwe mnyenyekevu. Msije mkanikoti mkaanza kurusha kwenye mitandao. Nasema usijaribu kudharau au kujidharau nguvu Mungu aliweka ndani yako. Mungu anatupa nafasi ya pili. Amempa huyu binti, huyu mwanamke nafasi ya pili ya kutubu dhambi na kutokurudia dhambi. Anamwambia huyu mwanamke aimbe hata kama anaona yeye ni tasa. Hata kama unaona kuna vitu vyako haviendi, imba. Anza kukiri kile Mungu alichokusemesha, alichokuonesha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa mara ya pili. Unasema Lydia, unasema nini? Yesu alipokufa pale msalabani walijua amekufa, tumemzika, imekwisha. Lakini Yesu alifufuka. Second chance. Na alipofufuka alirudi akiwa na nguvu mpya. Mimi sijui ni watu wangapi wao wanajifunza kutoka kwenye makosa. Mimi vitu vingi ambavyo nimeweza kuvifanya vizuri ni vitu ambavyo nimejifunza baada ya kukosea. Nimemjibu mume kwa hasira haraka haraka, akakasirika, nikaona moto wake. Kesho sirudi kujibu vile. Pendo, unaelewa? Kesho urudi. Sasa kuna mtu akishakosea vile anajishusha, anakuwa yani haoni thamani yake, hata kwenye kujiangalia kwenye kioo hajiangalii, hata akivaa nguo anajiona kama yeye ni mbaya. You are beautiful. Thamani yako iko pale pale. Mungu anasema imba wewe uliye tasa, utaenea. Anataka ile nguvu iliyoko ndani yako ianze kutoka, pamoja na kwamba umeachwa, pamoja na kwamba umeumizwa, pamoja na kwamba yametokea haya na haya, mengine yanakuvuta uende ukae na Mungu, umtafute uso wake ili uweze kutoa chema katika ubaya uliopitia. Wewe unafikiri yule mwanamke aliyezini, Pendo, alipotoka pale alikuwa vile vile alivyosamehewa na Yesu? Utakuta ndo alianza kwenda kufanya hadi kazi madhabahuni, kwa sababu alijiuliza, huyu aliyenisamehe ni mtu aina gani? Sitendi dhambi tena, sitendi dhambi tena. Iko nguvu ndani yako.
Hata kama watu wote hawaioni, Mungu anaiona. Maombi unayoombea watoto wako kila siku wasimame, anaweza mume asione, ndugu anaweza asione, mtaa unaweza usione, Mungu anaona na atakulipa kwa wakati. Anasema tusichoke kutenda mema, kwa maana tutavuna kwa wakati tusipozimia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Umewekewa ndani yako kuonya, onya. Usiseme nilionya wakanipeleka wakaniweka kwenye kikao, kwa sasa hivi sitakuwa naongea tena na watu. Uongee ndio wanaenda jehanamu. God is our God. God is God of second chance. Ni Mungu wa mara ya pili. Mistake uliofanya, inuka, jikague, endelea mbele. Usikatishwe tamaa na mazingira. Yule mwanamke alipelekwa, ameshakamatwa, anatakiwa apigwe mawe, lakini kwenye tone la mwisho Yesu alimwambia ondoka, usitende dhambi tena. Hata kama unaona giza kila mahali, sio saa ya kurudi nyuma na kukata tamaa. Ni saa ya kuinuka na kumwambia Mungu, we ni Mungu wa mara ya pili, ninaomba nguvu mpya, nguvu ya kutembea tena. Haleluya. Kata hofu. Mimi na uhakika yule mama alivyokamatwa, alivyozingirwa na wale watu, alikuwa anatetemeka. Lakini Yesu akamwambia nakupenda mama, nakupenda. Yaani wanajaribu kuwaza ile kanisa kama ilikuwa ni kubwa, wameondoka wote, afu akabaki Yesu na yule mwanamke. Afu akaja Mafarisayo sasa. Huyu si anaenda na wanawake hadi kanisani kama yule mwanamke Msamaria. Mnakumbuka habari ya mwanamke Msamaria? Mungu wetu ni Mungu wa mara ya pili. Mwanamke Msamaria anaulizwa na Yesu, ehe, niambie mume wako yuko wapi? Akasema sina. Akamwambia umejibu vyema, maana hata huyo watano ulioko naye sio wa kwako. Afu watoto wa mjini wanakuambia mwamba, mwamba. Yesu akawa anamcheki, anamwangalia, anamwambia ehe, hata huyo watano sio wa kwako. Mwanamke akasema, huyu ni mtu aina gani ananiambia mambo yangu yote? Mwanamke akamwambia, akatoka pale alipokutana na ufunuo wa Yesu, second chance aliyopewa, aliachana na wale wanaume akaanza kuhubiri Injili. Hatu waponyi watu kwa kuwalipiza ubaya. Tunawaponya watu kwa kuwapenda, kwa kuonyesha upendo wa Kristo. Yesu, wale watu waliokuwa wanachukuliwa ni wabaya, kina Mariamu Magdalena, makahaba. Wanasema yani anakubalije kunyunyiziwa mafuta na kufutwa nywele zake na huyo kahaba? Huyu Yesu sio Yesu, huyu Yesu sio mtu wa Mungu. Angekuwa mtu wa Mungu angejua huyu ni kahaba. Hawajui kwamba Mungu ni Mungu wa mara ya pili. Dada unayeongea hapo, mimi sijui umefanya makosa mangapi. Nimekutana na mabinti, dada nimetoa mimba 10, namwambia Mungu ni Mungu wa mara ya pili. Bado unaweza ukatoka ukajikunguta mavumbi, usitende dhambi tena, mtumikie Mungu na vipawa vyako vitaanza kuonekana. Kanda rabusika. Mama unanitazama, binti unanitazama, weka tumaini lako kwa Mungu. Unaweza ukawa ndio umeokoka, lakini bado unatembea na kujihukumu. Kila kibaya unachokutana nacho au unachofanyiwa au unachofanyia wengine kwa matakwa yao, wewe unajihukumu. Watu wanafanya mambo yao, lakini wanavyokuona wewe wanakuona tofauti, wewe unaanza kujihukumu. Bwana bado anakupa nafasi ya pili. Hutaki kuumizwa na makosa ya watu. Sitaki kuumizwa na mabaya ya watu. Hujawahi kuona au nyie hamkutanagi? Hujawahi kuona na mama ambaye, okay, natoa ni mfano mbaya lakini mtanisamee. Mama ambaye mume wake analewa ba, anakuja muda unaotaka, afu yule mama anaumizwa, anaumia kwa kile kitendo kiasi kwamba haoni thamani yake tena. Huwezi kumsaidia mtu kama wewe uko chini shimoni. Naelewa? Ili Yesu atuokoe, alikubali kufa. Akashuka kuzimu, hakukaa kuzimu. Alikaa kule siku tatu, akasoma mazingira kule, akamnyang'anya shetani funguo za mauti. Akapanda juu. Anasema nami nikipaa juu nitaachilia vipawa na karama kwa watu. Hatuwaokoi watu tukiwa kwenye shimo kama wao. Tunawaokoa watu tukitoka kwenye mashimo tukakaa juu. Okay, Mume wako ana addiction ya ulevi, watoto wako wanafanya mambo ya ajabu, huwaokoi kwa kupambana nao. Unawaokoa kwa wewe kutoka kule kwenye wao walipo na kukaa juu. Ukikaa juu ndipo unaanza kupewa mikakati na Mungu ya namna ya kuwatoa pale. Okay, amefanya hiki ukamlipiza, mnakuwa na uchungu. Ukiwa na uchungu hauwezi kumsaidia. Ni lazima umsamehe. Ni lazima uende mbele za Mungu, mwambie Mungu, hapa nimeshindwa, nisaidie. Akisha kutoa hapo, ataweka upendo ndani yake juu ya yule mtu, ni mume, ni watoto, ni rafiki. Akiweka upendo, ukienda kwenye magoti hutamwona yule mbaya, utamwona shetani aliyoko ndani yake, afu utamwombea, Mungu atamfungua. Bwana Yesu asifiwe. Kama ambavyo tumetoka kusema, Mungu wetu ni Mungu wa mara ya pili. Haangalii umekosea mara ngapi, anaangalia unamalizaje. Kumbuka kila siku ya kwamba Mungu ataangalia unavyomaliza, sio ulikotoka. Kwa hiyo jitahidi by any means. Tunaishi leo, kesho si yetu, na jana pia ilishapita. Jana isikufanye uone, jana isikufanye ukose kuona uzuri wa leo, isikufanye ukose kuona tumaini la kesho. Acha jana iwe ni mwalimu wa kukusaidia kuitengeneza leo na kesho iwe bora zaidi kwako na wengine. Mbili, jitahidi. Kama Mungu ni Mungu wa mara ya pili, anatupa sisi second chance, na wewe jifunze kuwapa watu wengine nafasi ya pili, kuwasamehe, kuwapenda, kutembea nao kwa namna ambayo utajikuta unafaidika na wao wanafaidika. Ukifaidika wewe na wao wakifaidika, Mungu anajitwalia mateka. Bwana Yesu asifiwe. Cha tatu, ndani yako uko uwezo mkubwa. Mazingira yasikufanye utembee katika hofu, vile vitu vikubwa vishindwe kutoka, zile karama na vipawa Mungu alivyoweka ndani yako vishindwe kutoka. Unahitaji kuona thamani yako hata katikati ya giza. Katikati ya giza la yule mwanamke aliyokuwa anataka kupigwa mawe afe, Yesu aliona thamani yake, akamsamehe, akamwambia usitende dhambi tena, enenda zako usitende dhambi tena, na Mungu atakusamehe na kukuinua na kukutia nguvu, utakuwa mama wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Pendo, una neno? Okay. Basi tutaenda mbele za Bwana, tutamshukuru Mungu. Kama una maswali au kama una comment utaachilia kwenye page yetu pale, au utatuma kupitia 0758 940 388. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Umetupa neema Bwana ya kuangalia neema yako na rehema zako ambazo ni kubwa na ni mpya kila siku itwapo leo. Asante kwa ajili ya kila mwanamke ambaye amesikiza kipindi hiki na atakayesikiliza Bwana. Ninaomba Bwana ukatupe ndani yetu roho ya upendo. Ukatupe ndani yetu roho ya kujitambua na kujua kwamba Bwana wewe ni Mungu unayeturehemu, na sisi tupate kuiona ile thamani ya wokovu ndani yetu, lakini tupate pia neema na roho ya kupenda wengine na kuwapa nafasi za mara ya pili. Tusaidie Bwana kujua kwamba tumebeba hatima za maisha yetu na ya watoto wetu na jamii zetu. Tusaidie Bwana tuweze kusimama. Tuondolee roho ya kuhukumu wengine kama wale Mafarisayo walivyomhukumu yule mama. Tuondolee hiyo roho ya kuhukumu na kunyoshea watu wengine vidole. Tusaidie kuwainua na kuwatoa kwenye matope, waweze kukujua wewe Bwana, na neno lako likapate kuwa dhahiri katika maisha yao. Katika jina la Yesu Kristo, tusaidie kuzaa matunda na matunda yapate kukaa. Kwa utukufu wa jina lako tunaomba na kuamini. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana mpendwa mama na binti unayetutazama. Tumefika mwisho wa kipindi chetu. Kumbuka kusubscribe na kulike na kushare linki kwa wengine ili tuweze kujifunza pamoja. Lakini pia unaweza ukaachilia sadaka yako kwa namba inayopita hapo kwenye YouTube screen yako 0758 940 388. Lakini pia nikukumbushe tarehe 23 Septemba, mwezi wa Septemba, tuna kongamano la wanawake. Ni kongamano tutakalofanyia Mbezi Garden saa 2 mpaka saa 11 jioni. Tutakuwepo pale mimi, Mwalimu Grace Masala Kulangwa na mtumishi wa Mungu Dr. Gavin Kweka. Karibu na waimbaji watakuwepo, tutaimba, tutamsifu Bwana, lakini tutajifunza mambo mengi pamoja na afya ya akili, namna ya kumanage misongo ya mawazo na kadhalika na kadhalika. Tarehe 20 hadi 22 mwezi wa 10 tutakuwa na kongamano la maombi, sorry, kambi ya maombi. Jiandae kushiriki kwa kutuma namba ili usajiliwe, kwa kutuma jina lako usajiliwe kwenye 0758 940 388. Kuna gharama ya kuchangia Malazi na chakula kwa hizo siku 3 ambao ni shilingi 80,000. Mungu akubariki sana, uwe na wakati mwema. Amina.